Nikukaribishe tuendelee na tafakari katika somo letu, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au huduma majengo ya kanisa. Kwenye Kiingereza tulisema ni Discovering and Cultivating Excellence in Marketplace Ministry. Mkazo hapa ni Marketplace Ministry. Kukosa neno labda sahihi zaidi la Kiswahili, ndio tukasema ni huduma nje ya kuta za kanisa au huduma nje ya majengo ya kanisa. Lakini kitu tulimaanisha hapa ni huduma mahali pale ambapo watu wanafanya kazi au shughuli zao za kawaida kila siku. Huduma sokoni, kwamba kanisa na sisi tutoke ndani ya majengo ya kanisa, tutoke katika njia zetu za kawaida tulizozizoea za kueneza ufalme wako, za kueneza Injili, na tuwafikie watu pale walipo. Sekta za kidunia zimejitapa na zimefanya kazi kwa nguvu sana kutekeleza hili tunalolitafakari leo kama kanisa, kutekeleza marketplace ministry, huduma mahali pa soko au mahali pa kazi. Ziko kauli mbiu zinazotolewa na taasisi hizi au sekta hizi za kidunia. Moja ya kauli mbiu ni popote ulipo tupo. Popote ulipo tupo. Benki moja ikaja na kauli mbiu NMB kiganjani. Maana yake ni kwamba huhitaji kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye tawi la benki, huhitaji kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye ATM, wamekuletea benki pale ulipo na iko kwenye simu yako. Una tawi la benki kwenye simu yako, NMB kiganjani. Hiyo ni baadhi ya mifano michache ambayo dunia, kama ilivyosema, wana wa dunia ni werevu kuliko wana wa ufalme. Wanatekeleza dhana hii ya marketplace ministry au huduma kwenye eneo la soko kwa ubunifu wa njia mbalimbali. Mungu aendelee kutusaidia tuone umuhimu. Kama wenzetu wana NMB kiganjani, basi labda tuwe na CCT kiganjani, tuwe na Anglican kiganjani, tuwe na Lutheran kiganjani, tuwe na Sunday School kiganjani, na Mungu atupe neema ya kuwaza na kufikiri zaidi kwa habari ya huduma yetu kwa kanisa na utume wetu kwa kanisa. Tunaendelea kutafakari kama tulivyosema, tumekuwa tukitazama roho ya Yezebel, jinsi ambavyo imeathiri kanisa na watu na namna inavyofanya kazi. Siku ya jana tulitazama kwa kiasi mti wa ukoo wa hii roho ya Yezebel na ufalme wake. Tulitazama huu ufalme umeanzia wapi, na tuliona ufalme huu ulianza na mtu ambaye alijulikana kama Nimrod. Biblia tuliona tukasoma kwamba mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli. Tuliliona hili kwamba Nimrod alijenga ufalme wake mara tu baada ya gharika, na bila shaka akiwa na taarifa ambazo alisimuliwa na baba zake na babu zake, kile kilichotokea kwenye gharika, lakini kile ambacho pia kilitokea nyuma. Nimrod akaja na mkakati wa kujijengea ufalme ambao hautatikiswa. Akaja na wazo la kujenga Babeli. Tuliona tafsiri ya neno Babeli siku ya jana kwamba ni kuchanganyikiwa, confusion. Biblia inasema mahali pale pakaitwa Babeli, maana ndipo Mungu alipozichafua lugha za wanadamu. Mahali pale pakaitwa Babeli, maana ndipo Mungu alipozichafua lugha za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafsiri nyingine ya neno Babeli ni uasi. Tafsiri nyingine ya neno Babeli ni uasi. Kamusi moja inaitwa Merriam-Webster ina tafsiri neno hili uasi kwenye lugha ya Kiingereza. Uasi ni rebellion. Rebellion. Inasema uasi ni hali au kitendo cha kupinga mamlaka au kuipinga serikali nyingine na kujaribu kuiondoa madarakani. Uasi ni kitendo cha serikali moja au mamlaka moja kujaribu kupinga na kuiondoa madarakani mamlaka au serikali nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja kitu tunachokiona ni kwamba kwa mujibu wa tafsiri ya kamusi hii ya Merriam-Webster, kwanza analihusisha neno uasi, rebellion, na dhana ya kijeshi. Kimsingi kwenye tafsiri ile nimejaribu kueleza kwa maneno yangu, nimeparaphrase, lakini kimsingi anatumia neno hili kuonyesha kwamba ni jaribio la mapinduzi. Jaribio la mapinduzi. Na kama hivyo ndivyo, kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Je, kama uasi ni jaribio la mapinduzi au mamlaka moja kuiondoa mamlaka nyingine, kuipinga na kuiondoa na kujaribu kuiondoa mamlaka nyingine madarakani, swali la msingi tulilo nalo tunapoongelea uasi katika dhana ya katika muktadha wa Kikristo, je, ni mamlaka ipi inayojaribu kuiondoa mamlaka ipi? Au ni ufalme upi tunaouongelea unaojaribu kuupinga na kuondoa madarakani ufalme mwingine? Jibu ni rahisi. Ni ufalme wa giza unaojaribu kuondoa ufalme wa nuru. Jibu ni rahisi. Ni ufalme wa shetani unaojaribu kuondoa nafasi na kupinga ufalme wa Kristo. Lakini tafsiri ya pili ni tafsiri ambayo tunaipata kwenye Biblia. Wakati uasi umetokea katika moja ya wafalme wa Israeli kwenye ile Samuel wa kwanza sura ile ya 15. Samuel wa kwanza sura ile ya 15. Tungepata nafasi tungesoma mistari hii yote, lakini tutaangalia mistari kuanzia 20. Samueli wa kwanza 15 kuanzia 20. Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome, tutaanza kule nyuma. Tutaanza kule nyuma ili tupate picha sahihi na itusaidie tuone mtazamo wa Mungu na Mungu anasemaje kwa habari ya uasi, rebellion. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanga kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Samueli akawaita watu akawahesabu huko Telemu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki kutoka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana, kuanzia mstari wa 10, tafadhali tufuatilie vizuri. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Samueli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akawaambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, alijisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe niliousikia? Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Mistari ya 22 na 23 ninarudia tena. Mistari ya 22 na 23 ninairudia tena. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye lugha ya Kiingereza inasema hivi: Samuel said, has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as idolatry and teraphim. Rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as idolatry and teraphim. Rebellion is as the sin of witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunatafakari roho ya Yezebel. Kwa mujibu wa tulivyosoma kwenye kitabu cha Wafalme, Yehu akawaambia wale wafalme wa Yuda na Yerusalemu walipokuwa wamekwenda kumlaki na kumuuliza Yehu, ni amani? Yehu akawaambia, amani itatoka wapi endapo uzinzi na uchawi wa mama yenu Yezebel ungalipo? Kwa hiyo tunaona, na jana tulitazama au tulijaribu kuchambua baadhi ya sifa za roho ya Yezebel. Tukaona ni roho ya uzinzi, tukaona ni roho ya uchawi kutokana na maneno ya Nuhu. Lakini tukaona katika Ufunuo 2:20 kwamba pia ni roho ya uzinzi, maana amesema umewafundisha watumishi wangu kuzini. Lakini katika utambulisho akasema umechukuliana na mwanamke yule Yezebel ajiitae nabii. Kwa hiyo pia ni roho inayojitokeza au kujidhihirisha kama roho ya kinabii, nabii mke, the spirit of prophetess. Lakini anasema kwenye Ufunuo 20, umewafundisha watumishi wangu. Kwa hiyo ni roho pia ya ualimu au mafundisho ya upotofu. Lakini tukaona tuliporudi kwenye Agano la Kale, tukaona baadhi ya mambo ambayo Yezebel aliyafanya. Mojawapo ni kupanga mbinu au njia ya kumuua Naboth ili aweze kumnyang'anya shamba lake, akimsaidia mume wake. Na tuliona kitu alichokifanya ni kuchukua nafasi na kukaa kwenye nafasi na kuyafanya mambo ambayo alipaswa kuyafanya Ahabu mwenyewe. Maana tuliona siku ya jana alimuuliza, je, wewe si mfalme wa Israeli? Kwa nini kulia basi? Kaa chini, kula, nyamaza kulia. Kaa chini, kula, furahi. Mimi nitakutekelezea hili. Biblia inasema Yezebel akaita wazee, na tuliona siku ya jana wakafunga, na wale wazee wakatafuta watu wawili, Biblia inasema wahovyohovyo, ili wakatoe ushahidi wa uongo kwa kumpiga mawe Naboth. Maana yake nini jambo hili? Tunachojifunza ni kwamba pia roho ya Yezebel ni roho inayopenda kufanya fanya mambo na kuyapindisha. It is a spirit of manipulation. A spirit of manipulation na spirit of control. Roho inayokalia watu na kuwadhibiti. Ni roho inayokalia na kushika fahamu za watu. Ni roho inayogeuza geuza watu ili wageuke wafanye yale ambayo yeye anayataka. Kwa hiyo tunaona Yezebel akiwakusanya wazee na akiwafundisha mambo ya kufanya, lakini inaonekana ndani yake pana ibada imefanyika, maana anasema aliwakusanya wazee alafu wakafunga na wakapanga maadui, mashahidi wawili wa uongo ambao walitoa ushahidi dhidi ya Naboth. Naboth akauawa. Tafsiri yake nini jambo hili? Kwamba roho ya Yezebel pia ni roho ambayo inanyang'anya au inakwepua madaraka au mamlaka kamili kutoka pale yalipokuwa yanatakiwa na kujichukulia mamlaka au kujivisha mamlaka yale roho yenyewe. Ni roho hii ambayo leo tunaiona na inaweza ikaja kwa sura tofauti, kwa maneno tofauti. Inaweza ikaja kwetu kwa lugha tofauti, lakini ukweli ni kwamba ni roho ile ile, haijawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 21. Wafalme wa Kwanza sura 21. Biblia inasema pale, wakati sasa Yezebel anamuuliza mume wake Mfalme Ahabu, kwa nini amerudi akiwa na huzuni? Kwa nini amekuja amekasirika? Biblia inasema aliporudi akazila, akalala, akageukia ukutani. Alizila, akalala, akageukia ukutani. Wafalme wa Kwanza 21:4. Basi Ahabu akaenda nyumbani mwake, ana moyo mzito, tena umekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yezebel anamkuta sasa mume wake mfalme amekataa kula. Anahoji kwa nini?
Yezebel akamwambia, Ahabu akamwambia, mstari wa 7, Yezebel mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Hili swali kwa usahihi lingeulizwa, we ni mfalme kweli? Si una mamlaka wewe? Usalama wa taifa uko mikononi mwako, mahakama iko mikononi mwako, polisi wako mikononi mwako. Mtu anakukatalia shamba na wewe unamwangalia tu. Ndio tafsiri ya hili swali. Je, wewe ni mfalme wa Israeli? Okay, inaona una uwezi kutumia hii nafasi vizuri. Basi we kula, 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 mimi ngoja nifanye hii kazi. Basi akaandika, Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka, ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth. Mimi. Bwana asifiwe, nitakupa shamba. Wewe si umezila? Si mfalme na bado umeshindwa kupata shamba. Unakuja hapa unazila, unakataa kula chakula. Kula chakula, mimi nitakupa shamba. Ndio roho tunayoiona leo. Nahitaji, Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji capacity building kwa wanawake, si ndio? Kuwajengea uwezo wanawake. Bwana sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe, sio dhambi. Lakini kama lengo ni kumpa mwanamke mamlaka kuliko mwanaume, kama lengo ni kumfanya mwanamke atawale badala ya Kristo, hasa kwenye ndoa. Bwana asifiwe. Nilipenda statement moja kwenye semina ya ndoa tuliyokuwapo. Mwalimu Debora akasema hata Biblia imeongelea habari ya usawa wa mwanamke na mwanaume, lakini akasema hivi, usawa iliyoongelea Biblia ni mwanamke na mwanaume, sio mke na mume. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo kuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume, lakini hakuna usawa kati ya mke na mume. Bwana asifiwe. Na Biblia imesema wazi, Kristo ni kichwa cha kila mwanaume na mwanaume ni kichwa cha mkewe. Bwana asifiwe. Kristo ni kichwa cha kila mwanaume na mwanaume ni kichwa cha Kristo. Hii oda, huo utaratibu. Na kuna sehemu nyingine Biblia ikasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Halo. Kwa hiyo unaweza ukaona yale yanayofanyika kana kwamba ni vitu vizuri sana kijamii, lakini kimsingi ni kuasapu. Asapu ni yani kunyang'anya mamlaka kutoka yalikokuwa yanatakiwa yawepo. Ni kuasapu mamlaka ya Mungu, ni kumdhihaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumdhihaki Mungu. Na hivi vitu vinaonekana ni vya kawaida kabisa. Kwa hiyo ile roho tunayoiona leo inaendelea kwenye ndoa imeanzia hapa, au tunayaona hapa kwa Yezebel. Lakini roho hii wala tusiwalaumu wanawake. Bwana asifiwe. Shida moja labda kwenye Biblia kuna vitu havionekani kwa zaidi kwa namna vilivyoandikwa. Bwana asifiwe. Roho ya Yezebel haiwezi kafanya kazi bila kuwapo roho ya Ahabu. Roho ya Ahabu hujawahi kuisikia, si ndio? Bwana asifiwe. The spirit of Ahab hujawahi sikia. Nadhani hujawahi kufundishwa au hujawahi kusikia ikitajwa. Kwa hiyo hizi ni roho pacha. Hakuna Yezebel bila Ahabu. Hakuna roho ya Yezebeli bila roho ya Ahabu. Roho ya Ahabu ni roho gani? Roho ya Ahabu ni roho, ni passive spirit. Passive ni hali ya kukaa tu bila kutimiza wajibu, bila kuchukua hatua.
Na hiki ndicho kilichofanyika Edeni. Bwana asifiwe. Tukijiuliza mfululizo wa maswali hivi Adamu alikuwa wapi wakati Hawa anapiga story na nyoka? Bwana asifiwe. Adamu alikuwa wapi? Lakini okay, labda alikuwa shamba, basi Hawa akawa anachuma matunda. Maana inaonekana alikuwa karibu karibu na matunda hapo, miti ya matunda labda. Lakini Adamu alichukua hatua gani baada ya Hawa kula tunda? Maana Biblia inasema akala tunda, alafu alianza kula, sawa? Alafu akaja Adamu, jamaa akarudi shamba, akampa naye akala. Hawakula pamoja. Lile sio kwamba lilikatwa kwenye sahani, chukua kipande, chukua kipande. Kila mmoja alikula kwa muda wake. Biblia soma vizuri, Mwanzo 3. Adamu alipokuja alifanya nini? Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka nikilea watoto wangu, watoto huwa hawaogopi wadudu. Unaweza ukamkuta amechukua jongoo, si ndio? Anapeleka kinywani. Unaweza ukamkuta amechukua hapo jani, anaweza akachukua hata kinyesi, udongo, tope, anapeleka kinywani. Wewe unafanya nini kwa mtoto wako? Kwanza utahamaki, utakimbia, utachukua huo mkono, utautikisa mpaka kile kiganja kinaweza kikakatika. Tupa, tupa, chafu, chafu. Kwa nini Adamu hajafanya hicho? Nitegemea Adamu akimbia achukue ule mkono wa Hawa ulioshika au kung'ute, alafu asage sage lile tunda. Yeye akachukua akala. Passive spirit. Biblia ina aina kuu mbili za dhambi. Dhambi ya kutenda na dhambi ya kutokutenda. Dhambi ya kutenda, commission sin, na dhambi ya kutokutenda, omission sin. Amri zile 10 zimegawanywa kwenye mafungu mawili. Mpende Bwana Mungu wako, ikumbuke si kutenda, yani zile 5 za mwanzo zinaamrisha kutenda, 5 zinazofuata zinaamrisha kutokutenda. Usiue, usizini, usi, usi, usi. Kwa hiyo dhambi zote tunazozitenda zimegawanyika kwenye mafungu mawili: dhambi za kutenda, commission sin, na dhambi za kutokutenda, omission sin. Wanaume wanasumbuliwa au tunasumbuliwa zaidi na dhambi za kutokutenda. Yaani hapo ndio changamoto yetu. Ndio maana tunasema mpende mke wako, kwa sababu sherehe yetu ni kutenda. Ama ni kutokutenda, shida yetu. Shida ya wanaume, ya wanawake, kutenda. Yale ambayo hatakiwi kufanya yeye ndiye anataka kufanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio shida. Kwa hiyo ukiangalia kwenye anguko, na ndio maana Biblia ukisoma Paulo, unajua anamtetea Hawa. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 13 mpaka 14. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Kwa hiyo hata oda ya hawa watu kuumbwa, oda ya hawa watu kuja duniani, oda ya hawa watu kujifunza ilikuwa tofauti, na hawawezi kamwe kamwe kulingana. Mstari wa 14, wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Tafsiri ya huu mstari, Hawa ni kama vile alifumbwa fumbwa macho, aligilibiwa. Adamu alikula tunda akiwa na jua, alikuwa na akili timamu, yani alifanya maamuzi akijua hii ni shida, ila kwa sababu nina mtu wa kumsingizia. Na ndio maana alipoulizwa hakuwa yani jibu lilimtoka kwa kufyatuka, ni huyu mwanamke uliyenipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida au dhambi ya mwanaume tangu Eden mpaka leo, dhambi zetu zinafanana, dhambi za kutokutenda. Sasa ukitaka kujua, ninasema huwa tunatazama roho ya Yezebel, lakini hii roho ya Yezebel ifanye kazi, lazima roho ya Ahabu itoe ruhusa. Bwana asifiwe. Roho ya Ahabu lazima itoe ruhusa. Ndipo pale tuliposoma kwamba Ahabu alikuwa mfalme, angeweza kufanya yote ambayo Yezebeli amefanya, lakini roho ya Ahabu ni roho isiyotaka lawama. Bwana asifiwe. Na ndio maana Adamu hajala kwanza tunda, ila alipopata mahala pa kusingizia ikawa hamna shida, hata nikiulizwa na Mungu, mwanamke uliyenipa, maana keshapata mahali pa kusingizia. Wanaume huwa tunasingizia mara nyingi kwamba tumetegwa na wanawake. Bwana asifiwe. Ni kweli wanatutamanisha, lakini huwa tunafanya maamuzi na sisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna mtu keshatutega, kuna mtu wa kumsingizia, tutafanya. Sasa ukitaka kufanya majumuisho, ukitaka kufanya conclusion tunapomaliza tafakari hili, nenda kwenye kitabu cha Ufunuo. Wale karakta watatu, au kama ni picha, kama kitabu cha Ufunuo ni picha, sawa? Mastering watatu wale, si tunawajua? Bwana Yesu asifiwe. Mnyama, nyoka, joka, mwanamke, si ndio? Mnyama, joka, mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunasomaga, watumishi wa Mungu, tunasomaga Biblia, lakini kama tunaisoma, tunaisoma vizuri. Maana kusoma jambo moja, kuisoma vizuri jambo jingine. Wacha nikuonyeshe kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Ufunuo kule mwisho unaposoma, yani huyu mwanamke anaonekana ndio main character. Kitabu cha Ufunuo kinaonyesha mwanamke kama ni main character. Lakini Biblia inasema mwisho wa siku yule mnyama alimuua yule mwanamke. Kwa sababu ya muda, kesho tutalitazama hili. Lakini yule mwanamke ambaye ametajwa kwenye Ufunuo 17, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Mwisho wa siku yule mnyama akamuua yule mwanamke. Na mwanamke hapa anasimama kwenye roho ya Yezebel. Mnyama anasimama kwenye roho ya Ahabu. Ina maana gani? Siku zote roho mwanamke huwa anatumiwa. You do the dirty work. Fanya hizi kazi chafu chafu ambazo mimi sitaki lawama, sitaki nionekane kimbelembele kwamba mimi ndio nimekifanya. Kwa hiyo najificha nyuma.
Fanya, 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 ukimaliza, ukishatimiza lengo nililokuwa ninataka na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote hiki kinachoendelea duniani kiko hivyo. Kiko hivyo. Mwanamke anatumiwa kutekeleza kazi ya mtu aliyepewa wajibu ambaye hataki kuufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanawake leo wana retaliation? Yani wanakimbia au wanaasi au wanakaidi wanaume? Ni kwa sababu mwanaume hayuko kwenye nafasi yake. Hatoi matunzo, wanawanyanyasa kwenye ndoa. Kwa hiyo mwanamke ya nini? Akifikiria mwanamke pate mtoto, ila kutunza, kwa sababu nikiolewa naye kumbe hanitunzi. Kwa nini nikae huko ndani anivuruge vuruge nini? Nipe mbegu yako, nikimaliza mimi natunza mwenyewe. Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu.